Kumwambia kama tuko satisfait par rapport na mai ya Regideso. Mimi ndio nakumbuka discours yake ya mwisho kwa redio alisema kwamba mafikiri haiko natafuta tena Regideso, anaanza tafuta kichwa chako. Hatutakuwa nachoka. Nawaza kwamba yenye raia iko nalalamika mpaka sasa, mimi sitatoka huku, il a bien explicité, aliexpliqué bien na mtu anasikia, mais haiko ndio iko réalité sur le terrain. Monsieur le maire, selon ukiangalia tarif national 800 francs ni 1 mètre cube, c'est-à-dire 800 francs ni 1000 litres, njo tarif national. Kukakufatana sana carence ya mai inakuwa muvili ya Uvira. Monsieur le maire, ou assemblée kwa unawazia kwamba mafamilia zote zinakuwa na marobinets zinaweza kuwa na consommer par exemple 10 000 litres pour que bakuwa napata mafacture ya 10 000, 20 000. C'est là le problème. Kama watu tuko nakatala kulipa mafacture ni kwa sababu wanatoa facture, facture wanaproduit haiambatani na consommation ya mai wako natoa. Ça tant que Régie des eaux hayajiconforme kuproduire mafacture kufatana na mai tuko na consommer, c'est-à-dire tutakuwa naambia watu wasilipe maji. Nashukuru Mungu asifiwe.
Taanza na mfano huu, napendaka hubiri kwa mifano. Kulikuwa mstari mmoja nasema mtego wa panya uliingia waliokuwemo na wasiokuwemo. Sasa kulikuwa katika nyumba moja, ile nyumba,
Wapendwa, msiende, maji ni muhimu. Kesho tena mtasema maji maji.
Ile nyumba mulikuwa panya ndani, na mwenye nyumba alikuwa mle ndani. Mwenye nyumba akatega panya. Alipotega mtego wa panya, ile panya ikakuja ikaona mtego, ikastuka, ikarudia, ikafata jogoo, kamwambia jogoo, naona kuna mtego pale, wewe vile una ile kwato lako hilo, ungeenda sukuma kidogo, na ule mtego unaweza kufyatuka. Jogoo kasema hapana, ule mtego ni wangu, wewe unakulaka chakula mwa hii nyumba, ndio maana wanatia pale, mimi sikulaki cha watu. Panya kamwambia jogoo, huu mtego unaweza ingia wenyewe walikuwa ndani na wenyewe hawakuwa ndani. Panya akasema hapana. Jogoo akasema hapana, naenda zangu. Panya akakimbia akamwona mbuzi, kamwambia mbuzi, mbuzi akakataa. Panya akamwambia mtego wa panya unaweza kuingia alikuwa ndani, mwenye kuwa ndani. Panya akakimbia akamwambia ng'ombe, ng'ombe naye akakataa. Kwenda haraka usiku, tuna nyumba zetu za zamani, wamama walikuwa wanasonga na kamti kamoja wanatia kwenye mdomo, wameshakawasha kwa moto, iko nasonga. Sasa ile usiku hajaanza kusonga, kumbe nyoke kaja usiku ikafyatua ule mtego. Baba ile saa yenyewe mtego ile paf, baba sasa ile panya inapatikana sasa. Baba kaja haraka, chukua mtego abebe panya nje, nyoka pa ikamuma. Baba nakufa, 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 nyoka, nyoka. Bakakuya mtego wa panya, bakaleta fimbo, bakapiga nyoka, nyoka ikafa. Mtego ulikuwa wa panya. Baadaye mwenye nyumba naye akasema mtunze, mwenye nyumba naye akafariki. Alipofariki sasa msiba ukaingia. Siku ya kwanza mkwe anakuya kukilio, mkwe anafika, wanachinja jogoo, mtego wa panya, jogoo akaingia. Siku ya kuzika, baba wanazika. Sasa hivi tunazika leo, wakachinja mbuzi. Na siku ya kutinda msiba, baba wa nyumba alikufa, bakachinja ng'ombe. Mtego wa panya kaingia, wenyewe walikuwemo na wenyewe kwa ndani. Nafikiri sana sababu mafikiri alianza kusimbana, sasa nakuwa kubwa kubwa zaidi. Mtego wa panya wenyewe walikuwemo na kwa ndani. Twende kuhusu Regideso, tuelewane bwana, tuelewane, tuelewane kuhusu Regideso.
Tusikie, maji ni ya muhimu, na niko na plainte mingi. Regideso hapani maji, analeta facture.
Watu wanasema hivi maji hayapatikani sana Uvira. Mimi ningesema hivi maji hayapatikani.
Huo ndio ukweli. Ukisema sana, maanake hakuna watu wanapata maji. Moja hilo. Ukisema sana, maanake quartier nyingi sur les 14 quartiers ou 17 quartiers za mtu hazipati maji. Sio ukweli. Lakini mambo yako vipi? Regideso ili maji yawepo, jambo la kwanza captage iwepo, jambo la pili dawa za kutia maji ziwepo, jambo la tatu vyombo vya Regideso. Maji ya Regideso Uvira haiko kama vile Bukavu. Bukavu weko maji inaikalaka inakaka gravite inashuka Mrundu, wenyewe wanajua Bukavu banatengeneza Mrundu, inashuka directement inakuwa muvile na watu wanaipata, haiombi mamoteri. Lakini maji ya Uvira, ili maji ya Uvira ifike kila nafasi, inabidi ikishafika sasa mule mu usine ya Regideso ile maji iwe traité. Pour que cette eau soit traitée, tunatumia kwanza umeme. Umeme ndio tunatumia mapompe roses. Ile pompe ndio tunatia dawa, tunatia aina tatu za dawa kwa maji. Baadaye maji kishakuwa ishatengenezwa vizuri, ndio tunasukuma kwenye tank. Wenyewe walisoma teknoloji na ni yenyeko ya ndogo sana. Mwenye alifanya teknoloji anajua kama nani tank au mareservoir zinaikalaka altitude iko plus élevée par rapport au niveau ya ville, pour que maji yatoke na nguvu na baadaye yapande hata kwa nyumba za ghorofa. Sasa ili maji yafanye hiyo yote hapa Uvira inabidi kuwe umeme wa kutosha. Sasa kwetu Uvira Regideso anapata umeme wa SNEL siku 3 kwa siku 7 zenye wiki nayo. Na hiyo siku ni siku gani? Siku ya pili kama vile jana. Tunapaswa kuwa na umeme tutumike. Lakini na wainformeke jana siku yetu umeme ulikuwa tension ilikuwa chini. Pour que Regideso atumike, tension inapaswa kuwa kwa au moins kwa uchache 380 volts. Ikifika tu 360 ukidémarrer groupe pale pale moteur inazima, sababu umeme hauna nguvu ya kusukuma zile pompe au zile magroupe za Regideso. Lakini kama umeme uko mwingi pale tunasukuma sans problème. Pamoja na hiyo pia tuko na groupe électrogène. Kama umeme hauko, lazima Regideso atumike na groupe électrogène. Tuko na groupe électrogène mbili. Moja ndio kama ya zamani ilikuwa wakati wa Banyarwanda walitoka Rwanda, tulipewa na sasa, na ingine yenye Regideso Kinshasa ilituma hapa mwaka juzi ya 300 kVA. Ile ya 300 kVA inatumia 35 litres par heure. Alors 35 litres par heure, siku ina 24 heures. Pour que maji iende vizuri, inafaa Regideso itumike au moins 16 heures du temps. Zile zingine saa unaweza fanya lavage de filtre na ingine matravaux d'entretien mle mwizini. Mais sasa sie pour que tupate hiyo carburant inafaa multiplier kwanza 35 litres ba pétrolier bako humu. Mwangalie litre moja ni ngapi ya mazutu, multiplier par ile au tumika hata pendant 10 heures. Vous allez faire les calculs vous-même, mtaona kama inaomba ngapi. Kwa hiyo ndio tatizo kubwa yenyewe Regideso iko nayo. Pour pallier à ça, il a fallu que watu tuseme wale wenyewe wanapata maji, hapana wale wanasema hawapati maji. Wale wenyewe wanapata maji walipe facture zao. Wakishalipa facture zao, Regideso atanunua carburant. Tulikuwa na problème hapa dernièrement, na waza maire était témoin. Tulienda tukaplaider ku CICR. Tulikuwa tunaenda ku CICR kuomba matio juu ya watu wa Kalundu. Dieu merci, hivi niko naongea zile tuyau ziko déjà kwa Regideso. Tulikuwa tunaenda omba watu wa Kalundu wapate maji, sababu tuyau ya Kalundu iko tuyau ya chuma, ni ya depo yenyewe inatosha maji Nganga. Watu wa zamani hapo wanajua kama maji ya Uvira ilikuwa inatoka ni Kalundu. Ilikuwa inatoka ni Kalundu, maana yake inatoka Nganga. Kule Nganga mimi nilikuwa napanda pale kila mwezi kule Nganga. Ile maji inatoka Nganga inakuja sasa. Ile maji inatoka Nganga iko na présence ya fer. Humu mko basomi ba domaine, kila mtu anakaa na domaine yake. Benye wanajua kama maji yenyewe kwa fer, présence teneur ya fer ya kabambi. Ile fer dans une conduite en acier galvanisé inapunguza le diamètre interne de la conduite. Sasa ile tuyau ya 2 pouces inakuwa sasa inakuwa kidogo, maji inakuwa machache. Ndio unaona sasa kule kusufu maji yanamwagika sababu hayana njia, tundu ni ndogo. Ndio maana tunaenda ku CICR tukaplaider sasa, akatutikia tutaangalia mna mtu akasema kwa tuko Kinshasa wa numéro 1 kwa CICR national, ndio wakaitika kutupatia na ile 7000 litres yenye tulitumia ile wakati. Ndio maana sasa leo Kalundu, jana tulikuwa kwa maire Que semaine prochaine tunaanza tumikia watu ya Kalundu, tunapandisha zile matuyaux, tunazipandisha nganga kule mwanzo, na baadaye tunatengeneza kama Mungu akisaidia, muda wa siku 15 nawaza Kalundu itakuwa na maji ya kutosha. À partir ya semaine prochaine sasa tutaanza tumika. Hiyo ndio problème kwanza ya Kalundu, na watu kutokupata maji. Kama watu wangelipa tungenunua carburant. Leo nasikia tuseme hivi, leo problème ya maji iko wapi? Ni problème ya Avenue de la Mission, Songo, Kabindula, Kilibula, Kalundu na ile grande partie ya tunaita avenue, sisi tunaita avenue Residence, tuseme tuite na Mianda. Kwa nini hizo avenue ziko na hao hizo ziko na maproblème? Wenzetu wako wanatengeneza barabara. Sasa wanatengeneza barabara, walifika pale pembeni barabara kwenda kwa makaburi pale kwa Makonero. Na Mungu unaona pale. Ile mashine ikavunja ile tuyau. Ilikuwa le 31 août. Tukavuka si kwanza tukaenda Bujumbura kutafuta ile tuyau, haiko Bujumbura. Inabidi sasa tununue yenyewe balikata ile kipande yetu kilipotea iko ya 2 mètres 60 cm. Inabidi sasa tudébrouiller twende kununua vitu vyenye tutaongeza ongeza si wenyewe technique yetu tueneze ile 2 mètres 60 cm ili maji ikuye, ndio wale hapo watu wote waanze kupata maji. Na hivi jana tulikuwa na directeur wa OVD alitoka Bukavu na chef kama ni directeur wa BTC, tulikuwa nao mu réunion, tulifanya na tour na yeo, na leo tuko naongea hivi mwenye ananunua vile mabyuma iko déjà Bujumbura. Manake aba watu à partir ya tuseme vendredi au plus tard vendredi, na waza hiyo maquartier yote itapata maji. Dieu est là, wanaweza kupata maji. Lakini sasa quartier Mushero kila siku mnafuata, mimi nafuata kale message kila siku. Mushero kila siku nasemaka niko hapa tena. Naweza watu Mushero hapa Kabila wako hapa. Kila siku nasemaka juu ya watu wa Mushero. Iko hivi. Wakati mai ilikuwa Uvira, nilisema kama ilikuwa inatoka Kalundu kule source Nganga inakuja, tukaongeze ko kale kamtoni Karuzozi kwa kuongeza quantité ya mai. Après sa Mobutu alikuyaka hapa, watu wa zamani wanaweza kukumbuka. Mobutu akakutana kama Uvira njo inaleta sura ya zaidi na Uvira iko karibu ya Bujumbura, capitale nyingine pays. Akasema sasa Uvira tutawapatia usine de traitement d'eau. Bakapatia ile, bakaleta bakafanya ile usine de traitement. Ile usine wakati ilikuya ilikuwa na watu wachache na réservoir hiyo moja. Kule karibu na réservoir kidogo ya 120 mètres cubes. Ile réservoir pale Bushishi, tunaita Tanganyika Bushishi, iko na capacité ya 1600 mètres cubes. Sasa wazungu walikuja hapa wakati ya marehemu nawaza ZVD, bakakuya banakuwa kusema tu kama Uvira kuko na nini fasi ya épidémie ya kolera, banatafuta sasa baone kama gisi banaweza saidia Uvira. Bo Wasinga ZVD hakuelewa. Kulikuwa chef wa service ya énergie hapa, alikuwa papa mrefu hivi na usahau jina, akaja kutuona kwa Regideso huko wazungu wa français huko wazungu pale ku territoire banasema juu ya mai munge bana basikia nyie. Sasa tukasikia kama c'est intéressant, tukabaona tukaongea nao, ndio wakaenda négocier, wakapiga milango kule kwa France, ndio tukapata hii projet yenye tunaitwa Veolia. But ya hii projet ni nini? C'est pour lutter contre le choléra, puisque Uvira kuko nani ya choléra mara mingi. Bakaitika, ndio bana wakatupatia promotion, kila mtu pour awe na maji alipe $50 tu apate maji. Sasa hiyo walikuja sasa bakajenga pour que maji ongezeke, inafaa ongeze quantité ya maji, inafaa kujenga usine ya mpya. Bakaona usine ya mpya, franga zenyewe walikuwa nazo, walikuwa na projet mbili, tuseme tatu. Moja, bajenge usine ya mpya. Pili, Regideso na problème ya SNEL, bawe na micro central yenye tasaidia pour que la Regideso ijidépendre yo yenyewe kumoto. Mesa ile tulibaleta société ya kujifunza juu ya micro central ikakamata trois quarts ya capital, akasema bado kumbe tufanye kwanza vya maji, vya microcentral vitakuwa baadaye. Bakakuja sasa ndio bakafanya, bakakamata sasa kuongeza, bakachanger la conduite, le diamètre de la conduite kutoka ku captage mpaka ku usine tulikuwa na tuyau ya 250 mm, bakatia ya 300. Kutoka ku usine mpaka kwenda ku réservoir Shishi bakatia conduite ya plutôt kutoka ku réservoir mpaka ku usine bakatia conduite ya 400. Kutoka sasa ku Mpaka Kushishi bakatia 300 mm. Après bakasema sasa inafaa na wajenge réservoir ya mpya. Ile mai sasa ya ile 400 itoke wapi? Pour que usine traite mai ya kutosha. L'ancienne usine traitait par heure 250 mètres cubes par heure. Mais lakini sasa kwa vile bakatia mapièces juu hawakujenga usine mpya, bakatia vitu tunaita les lamellaires. Lamellaires wenyewe wanafanya physique. Quand tu augmentes le débit, tu augmentes la vitesse. Ndio kwa physique unaweza wanaelewa pale. Sasa ile lamellaire sasa ikaongeza maji, vitesse ikaongezeka na maji ikaongezeka. Hivi déjà hivi niko naongea hapa, tunataka traiter 520 mètres cubes par heure au lieu de 250 mètres cubes par heure. Lakini sasa ile maji kulifikie watu inafaa kwanza kuwe énergie. Ndio Uvira ndio la vendredi passé nilikuwa tena mu réunion conférence na DG Kinshasa. Nilifuatiwa na wakati na kama wenyewe wanasema, nisema kamera anasema juu ya tunatuma facture kwenye maji yakifika. Hapana. Kama mtu kila siku nasemaka hivi, s'il vous plaît mnisikie, mko mnasikia kisi kubwa nasemaka. Kila siku nasemaka hivi. Kila kazi inakaa na maservice tofauti tofauti. Moi je suis le numéro 1. Tuseme balitumia facture yenyewe kupata maji. Unafika ku service yenye inaomba kwenda kuréclamer pale. Una réclamer. Kama hakupatia jibu, mais tu peux chercher le responsable numéro 1. Tu le vois, on a un problème iko hivi. Bako wengi wenye tunakamata kama hakuna gisi ya kuannuler ile facture. Qu'est-ce qu'on fait? Tunakwambia papa, hii facture sasa, toi tu dois faire 2 mois, 3 mois sans payer. Unalipa pour que na wewe tucompense. D'ailleurs, on va même au-delà. Unakutana wewe ndio ulichukula sana. Sasa deux deux. Kuko watu par exemple watu ya Songo Kabindula. Mtu yuko na ikala, yuko na robinet yake pale na kisakosha. Unakuwa kushota
Unalipa desi.
200 francs kulipa. Unakushota 200 francs. Na sisi tuko na watu wanazunguka. Banakuwa wako wanaenda wanafanya makazi wanakutana wewe mabilioni na yake. Bakulipishaje? Bakulipishaje? Bakuacha tu. Pesa ni wewe. Hapana. Inafaa uwe conséquent. Pesa unaona kama wale watu uko na ukishoka na fulani. Eh, na bengine wenyewe bana bengine wako na basuza abonné. Anafanya facture na kuya. Sio par exemple anapata facture ya 30,000. Yeye kuna familia 10 zinashtaka kwake. Anaambia facture za zetu kuya. Kila mtu hivi hivi hivi. Hakuna hayakocha facture. Na mko mnajua mko hapa kwa facture. Mais quand cet abonné vient anaenda ku nouvelle société civile, anasema banatumia mafacture zenye sikunywa vile. Na zamira ndio vyenye mimi nasema tuko tunakuwa Wakristo. Tuko tunajua kama après cette vie il y aura une autre vie. Tulipe tusilipe, tuibe tusiibe, siku moja kila mtu atalipwa sawa sawa na matendo yake. Na kila mtu atapata mshahara wake. Basi wanakuwa wanadanganya ti misi kazi si shote shake sio nafika mbele mimi nikuya hapa. Chef d'avenue quelque part hapo kuna miaka bado kule ni sisi kwa wale watu sio na problem ya mai yeye unashotesha watu baja wanaenda pale wanakutana mabidon na yala papa haiko, mama haiko na watu wengine ku chef d'avenue quelque part chini tu ya mimi tu mabidon na yaza hivi na hana contrôle. Sasa mtu anafikiri atakala lalamika kwa chef mie wananionea tu sio za mingi, lakini ile ni uongo. Lakini kama uko na raison, s'il vous plaît, na wasi abonné mkuye ku bureau, kama uko na sheria tutakurudisha sheria yako. Tunaweza kupita tuko wanadamu, sasa il faut être sincère. Tunaweza kupita tuko wanadamu, kwenye tunakosa tunaweza kuomba msamaha, lakini kama uko sheria tunakwambia hapa tulipitwa, tungoje mwezi kesho tuangalie solution. Ile ndio naweza kusema en résumé, mais je vous informe que Kalundu déjà nawaza Mungu akipenda mwisho wa mwezi au tuseme au plus tard mwisho wa mwezi nawaza kutakuwa wako na maji. Asante.